Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. William Ruto anataka kutumia kila namna ili kuhakikisha kwamba anapata support base yake Raila Odinga, yani zile ngome ambazo zilikuwa zinaunga Raila Odinga mkono kama vile Nyanza, Western, Coast, Turkana, Northeastern part of Kenya, Ukambani. Lakini William Ruto kipindi ambapo anazidi kutafuta kila namna ili kuweza kuhakikisha kwamba anapata hizo ngome, amepata taarifa kwamba baada ya mazishi ya Mheshimiwa Raila Odinga, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta aliweza kupata kikao cha mazungumzo ama aliweza kufanya meeting na baadhi ya viongozi kutoka kwa chama cha ODM, nikimaanisha wabunge kutoka Lakeside, na kitendo hicho kimeweza kukasirisha serikali ya Mheshimiwa Ruto. Najua Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye walikuwa wanapendana na Raila Odinga sana, na maybe kuna mambo ambayo Uhuru Kenyatta hawakukuwa wamemaliza na Raila Odinga kwenye ulingo wa kisiasa. Oh yes, kuna mambo ambayo Uhuru Kenyatta hawakukuwa wamemaliza na Raila Odinga kwenye ulingo wa kisiasa. So kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kuaga dunia, Uhuru Kenyatta aliweza kupata pigo sana. Hata kipindi ambapo alikuwa anatoa hotuba yake ama kauli yake ya kuweza kumulilia Raila Odinga, alisema kwamba amepoteza rafiki na ndugu. Hawakukuwa wamemaliza mambo yao ya siasa, walikuwa wanapatana wanasuka siasa za mwaka 2027. Lakini baada ya kifo cha Raila Odinga, William Ruto alipata advantage. Alikuwa anataka kuchukua ile nafasi ili kuweza kurithi support base yake Raila Odinga. Lakini Uhuru Kenyatta akagundua hilo mapema, na ndio maana akaanza mchakato wa kufanya mazungumzo na baadhi ya viongozi ambao waliweza kuchaguliwa ndani ya chama cha ODM. Kitendo hicho kimekasirisha viongozi, na ukitaka kujua kwamba William Ruto amekasirika na mkutano ambao Uhuru Kenyatta aliweza kufanya na baadhi ya viongozi kutoka ndani ya chama cha ODM, naomba uweze kumsikiliza personal assistant wake William Ruto mwenye anaitwa Farouk Kibet, kauli ambaye aliweza kuitoa upande wa Malava siku ya Alhamisi tarehe 23 Oktoba mwaka 2025, yani hapo jana, akimkemea Uhuru Kenyatta akimuuliza anatafuta nini kwa siasa. Yaani mkutano ambao Uhuru Kenyatta alifanya na wabunge wa Luo Nyanza unafanya Farouk Kibet anatusi jamii ya Mlima, akimuuliza Uhuru Kenyatta eti anatafuta nini kwa siasa, anapaswa kuretire, anapaswa kustaafu. Kwani Farouk Kibet ndiye anapangia Uhuru Kenyatta kwamba lazima astaafu? Ukienda upande wa Marekani, mtu mwenye anaitwa Barack Obama si alimaliza miaka yake 8 ya uongozi, lakini bado si ako kwenye active politics akipanga maneno hapa na pale. Mbona Uhuru Kenyatta akipanga maneno mbili tatu hapa inauma hawa viongozi wa serikali?
And we are ready and prepared. Wacha niwaulize, Uhuru Kenyatta si mnasema ameenda retire? Kweli mkipima ameenda retire? Anatafuta nini? Wacha tuhesabu. Mimi kwa sababu nimekuja hapa na mnisikize vizuri na msichukulie mzaha. Uhuru Kenyatta anafaa kwenda kwanza, yeye ni tajiri by nature. Kabla hujaamka alizaliwa kwa mattress, ako vizuri. Sisi wengine tulizaliwa tu kwa ngozi na tuna survive mpaka leo. Hata hawa Bukuyu Waluhya hao wako hapa ni kama sisi. Yule mkabila alifukuzwa na ukabila yake na vile anafaa roho chafu. Iko mwingine anaitwa Martha Karua, hata hakuenda mazishi ya running mate yake. Si mnaona hii watu iko roho chafu.
And by the way, ukitaka kujua kwamba hii serikali inataka kutenganisha kabila zingine na kabila ya Mlima Kenya. Angalia watu ambao Farouk Kibet aliweza kutaja hapo ni kabila gani? Uhuru ni kabila gani? Gachagua ni kabila gani? Mwenye anaita mkabila. Aya, Martha Karua ni kabila gani? Yani inaonekana kwamba yani kuna vita ambavyo serikali hii inataka kuuzia wananchi kuhusu Mlima Kenya. Lakini kitu ambacho mimi nawaomba wapenzi watazamaji, tusikubali wanasiasa watutenganishe. Yani, let me ask you. Si Martha Karua alikuwa kwenye mazishi ya Raila Odinga siku ya Jumapili upande wa Siaya, Bondo. Kalonzo Musyoka alipoweza kupewa nafasi ya kuzungumza, si alisema kwamba wako na Kalonzo, yani wako na Martha Karua aliyekuwa running mate wake Raila Odinga, na angeomba apewe nafasi aweze kutoa hotuba yake, lakini hawakumpea.
Because I had to rush quickly back from Heathrow in order to come and be with Mama Ida and Watoto. But allow me to recognize, if they, perchance they don't get that opportunity, my sister, my twin sister, Martha Karua, was Raila's running mate in 2022. She's around here. If we had time, I'm sure Mother would have wanted to eulogize her. I have my other friends here. In fact, Eugene Wamalwa had a poem.
Sasa yani Farouk Kibet anawadanganya wananchi wakiona tu kwamba Martha Karua hakukuwa kwenye mazishi na Martha Karua alikuwa pale, ishara kwamba serikali hii imechukizwa na jinsi ambavyo mlima inatafuta marafiki wapya. Let me ask you, kwani Uhuru Kenyatta hana uhuru wa kucheza siasa? Ha? Ukitaka kuamini kwamba serikali hii imekasirika na mkutano ambao Uhuru Kenyatta aliweza kufanya na viongozi wa kutoka Luo Nyanza, sikiliza jinsi ambavyo Mheshimiwa Farouk Kibet alikuwa anazungumza. Eti Uhuru anapaswa kuweza kuretire, anatafuta nini kwa siasa? Uhuru kwenye ule mkutano walikuwa wanazungumzia mambo mengi. Kabla hatujaweza kuiangazia, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, like video, tusonge mbele kwa utaratibu. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Asante sana. Uhuru Kenyatta, maybe kuna business ambazo ama kuna mambo ambayo hawakukuwa wamemalizana na Raila Odinga ya kisiasa. Uhuru Kenyatta sote tunajua kwamba anataka chama chake cha Jubilee kiweze kupata uongozi 2027. It is either alikuwa anawaambia watu wa Luo Nyanza, njoo tuungane pamoja tuunde serikali. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Lakini hiyo serikali haitaki, na ndio maana unasikia wanasema kwamba Uhuru Kenyatta anatafuta nini. Number 2, Raila Odinga alikuwa anataka jamii ya Mlima na jamii ya Luo Nyanza waweze kuungana, waache kutengana. Lakini serikali inataka kutenganisha Mlima na Nyanza ili wasiungane kisiasa, kwa sababu wakiungana kisiasa William Ruto hana mahala pa kukimbilia. Number 3, Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kuwaelekeza viongozi wa chama cha ODM jinsi ambavyo watakuwa wanaongoza chama cha ODM na jinsi ambavyo watasimama imara kile chama kisikue swallowed, kisivunjwe na William Ruto. Kitendo hicho kimeweza kukasirisha sasa serikali kwa sababu Uhuru Kenyatta aliweza kuibia viongozi wa chama cha ODM siri, na ndio maana unaona Farouk Kibet anabweka hivyo. Ladies and gentlemen, tusikubali kabisa kutenganishwa na wanasiasa. Tusikubali. Tusikubali kabisa. Huo mkutano wa Uhuru Kenyatta na viongozi wa kutoka Luo Nyanza umeweza kukasirisha serikali. Number 4 ama number 5, it is either Uhuru Kenyatta alikuwa na siri fulani ambayo alikuwa ameambiana na Raila Odinga kuhusu chama cha ODM, na hiyo siri ndiyo alikuwa anataka kuwaibia wabunge wa chama cha ODM, kwa sababu tunajua kwamba Uhuru Kenyatta alikaa upande wa Nyanza for 3 days tangia mazishi yake Raila Odinga alipoweza kukamilika, na akatoka Siaya akaenda sasa mahala ambapo anakaa maybe Nairobi au Kiambu. Kitu ambacho kimekasirisha serikali ni jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta aliweza kusherehekewa na wafuasi wa Raila Odinga na William Ruto akakosa kusherehekewa. Kitendo hicho kimeweza kuumiza serikali na ndio maana wanauliza Uhuru Kenyatta anatafuta nini kwa siasa? Wazo lako ni lipi? Mimi kila ambacho nawaomba, tafadhali msikubali tugawanywe na wanasiasa, watuuzie siasa za ukabila badala ya kuweza kutupea maendeleo. Jinsi ambavyo unaona Farouk Kibet anazungumza, siasa zake ni za ukabila. Mbona anazungumzia watu kutoka eneo la mlima peke yake? Mbona hakuzungumzia Kalonzo? Mbona hakuzungumzia Eugene? Tusikubali kutenganishwa. See you in the next video.